Leo ni siku yetu muhimu sana ambapo tunasherehekea kutimiza miaka 80 ya kuanzishwa kwa Shirika la Usafiri wa Anga Duniani ambalo linasimamia shughuli zote za usafiri wa anga duniani. Kwa hiyo tunaadhimisha miaka 80. Lakini kubwa zaidi ambalo tumewaitia hapa leo, tutakuwa na hafla ndogo ya kuwapongeza vijana wetu ambao wamehitimu mafunzo ya urubani na uongozaji na ufundi ndege au aircraft maintenance engineering kwa udhamini wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga na wadau wetu wa usafiri wa anga. Vijana hao wako mbele yenu na ndio ambao wanawakilisha wenzao ambao leo hawako hapa. Pamoja na kuwapongeza vijana hao, ningependa tu nizungumzie hii siku ya usafiri wa anga duniani ambayo tunaiadhimisha leo kama kilele chake tarehe 7 ina maana gani? Shirika la Usafiri wa Anga Duniani au ICAO lilianzishwa mwaka 1944 kule nchini Chicago, Marekani. Na shirika hili lilianzishwa kipindi ambacho dunia ilitoka kwenye migogoro ya kivita. Ndio tulikuwa tunatoka kwenye vita ya pili ya dunia. Kwa hiyo dunia ilikuwa haijakaa vizuri kutokana na athari za kivita. Na pale baada ya ile misukosuko sasa ambayo ilikuwa imeathiri usafiri wa anga, dunia ikasema hapana, sasa ni kipindi ambacho turudi katika hali ya kawaida, nchi zianze kushirikiana. Lakini kushirikiana kwa nchi na nchi kunataka kuwe na usafiri wa anga ambao utawasogeza watu karibu. Utasogeza nchi karibu ziweze kuwasiliana na kutembeleana. Kwa hiyo baada ya mkutano ule, mkataba wa Chicago ulisainiwa na sisi baadaye tuliusaini kama nchi wanachama wa umoja huo, na sasa hivi tunapozungumza nchi wanachama ni 193 na sisi tukiwa wamojawapo. Kwa hiyo sisi ni wanachama wa shirika hilo la usalama wa usafiri wa anga, na shirika hilo linatoa sasa miongozo mbalimbali ambayo tunaitumia kwenye kusimamia hii sekta ya usafiri wa anga. Miongozo hiyo iko katika viambatanisho kama 19. Hivyo viambatanisho 19 ndio tunavitumia sasa kutengenezea kanuni mbalimbali ambazo zinatolewa na waziri mwenye dhamana ya sekta ya usafiri wa anga. Kwa hiyo tuna kanuni mbalimbali zinatusaidia sisi kusimamia hii sekta ya usafiri wa anga ili iendeshwe kwa utaratibu. Na ndio maana unaona sekta hii inasimamiwa sana. Na katika sheria hii sasa ya usafiri wa anga inataka iwepo mamlaka ya usafiri wa anga ambayo itasimamia hii sekta. Na ndio maana sisi mamlaka ya usafiri wa anga tupo. Tumekasimiwa haya madaraka na serikali kwa mujibu wa sheria ya usafiri wa anga sura ya 80 kwamba tusimamie usafiri wa anga, na ni takwa la kimataifa kwamba kila nchi mwanachama lazima awe na mamlaka itakayosimamia usafiri wa anga. Nilikuwa nieleze kwa kifupi kwa nini mamlaka ipo na ni takwa la kimataifa kama nilivyoeleza. Hata ukiangalia Watanzania wengi sio kwamba hawana watoto wao hawana uwezo wa kuingia kwenye kada hizo za urubani na ufundi ndege. Sasa hivi tunao Watanzania ambao tayari ni marubani, lakini idadi yao sio kubwa sana. Kwa hiyo tulikaa na wadau. Sheria hii ilipoanzishwa tulikaa na wadau tukasema ni lazima tubuni namna ambayo tutahakikisha kwamba tunaongeza idadi ya Watanzania ambao wanaingia kwenye kada hizi za urubani na ufundi ndege. Kwa hiyo ilipofikia mwaka 2013 tukakubaliana tuanzishe mfuko rasmi ambao wadau watachangia wa usafiri wa anga, ikiwa ni pamoja na mamlaka ya usafiri wa anga. Kwa hiyo tukaingiza kwenye sheria yetu ambayo ilifanyiwa marekebisho mwaka 2016. Baada ya kufanyia marekebisho sheria yetu, tukaanza sasa kutangaza nafasi kwa vijana wajitokeze. Kipindi hicho mfuko haukuwa na uwezo mkubwa sana. Walianza kuchangia kidogo kidogo kulingana na biashara zao zinavyokwenda. Kwa hiyo tulianza kufanikiwa na hatimaye mwaka 2019 tukaanza na kundi la kwanza la vijana ambao mnawaona mbele yenu kwenda kusoma kwenye vyuo vya urubani. Awali tuliwapeleka kwenye chuo cha urubani cha Soroti pale Uganda, wakaanza masomo yao vizuri kabisa, na tulitarajia wamalizie pale pale ili wakirudi hapa wawe wamehitimu waweze kuingia sokoni. Lakini baadaye zilijitokeza changamoto ndogo ndogo ambazo tulilazimika sasa kuwahamisha, kuwaleta nchini ili waendelee na masomo yao. Bahati nzuri tulikuwa na chuo ambacho kilikuwa tayari kuwapokea, kinaitwa Mosswood, kiko pale Terminal 1, jengo la zamani la abiria. Vijana hao walifika wakaanza masomo yao na hatimaye wakamaliza. Ndio hawa ambao mnawaona mbele yenu. Vijana waliomaliza kwenye chuo hicho wako 8, lakini hapa ni wawakilishi wao tu ambao wameweza kuhudhuria leo. Pia tulipeleka mwanafunzi mmoja mwaka 2022, tulimpeleka chuo cha Ethiopian Academy ambaye naye amehitimu baada ya mwaka mmoja wa mafunzo. Tunaye hapa, ameungana na wenzake hao. Lakini tunapozungumza sasa hivi pia kuna wanafunzi wengine ambao tuliwapeleka mwaka jana 2023, wanafunzi 10 bado wanaendelea na mafunzo yao nchini Ethiopia, na tunatarajia mwezi wa 3 mwakani watakuwa wamekamilisha masomo yao. Kwa hiyo hii ni initiative ya mamlaka na wadau wetu wa usafiri wa anga kama vile mashirika ya ndege, makampuni yale yanayohudumia mizigo na wengine. Na katika kuhakikisha kwamba mfuko huu unakwenda vizuri, tunausimamia mamlaka, lakini tuna kamati maalum. Kamati maalum ambayo inahusisha mamlaka na wadau hawa niliowataja. Huwa tunakaa vikao kupangia namna gani fedha hizi zitatumika na zinakaguliwa kimahesabu kama kawaida kuonyesha kwamba zinatumika vizuri, na mjumbe mmojawapo ambaye anashiriki yuko hapa karibu, baadaye mnaweza mkaongea naye namna mfuko unavyosimamiwa. Kwa hiyo mfuko huu lengo lake hasa ni kuhakikisha kwamba Watanzania vijana wetu ambao wanakidhi vigezo vya kusomea fani ya urubani na ufundi ndege wanapata fursa ya kuweza kusoma ili soko hilo lisiwe linakuwa dominated zaidi na wageni, lakini pia tuhakikishe kwamba soko hili linapata marubani wengi ambao wataingia sokoni na kuweza kurusha ndege zetu ambazo sasa hivi usafiri wa anga unaonyesha unakuwa, lakini marubani bado ni wachache na mafundi ndege ni wachache. Kwa hiyo hilo nilitaka nilizungumzie kwa namna hiyo.